Kumbuka mpaka hapo tuko kwenye moyo, kwamba jambo lile liko kwenye moyo, lishatoka huko kwenye mawazo, kwenye kichwa, kwenye kufikiri, kutafakari, sasa liko pale kwenye moyo, ambapo ndipo mtu sasa anachukua yale maamuzi ya kuingia kwenye utendaji. Lakini tukumbuke kwamba nafsi haiwezi kutenda bila kutumia mwili. Sasa lile shinikizo lile ndio lina pampu, yani kama vile wanachukua pampu kupampu na kushinikiza kwamba fungua huo mlango wa mwili, fungua huo mlango wa mwili, fungua huo mlango wa mwili, kwa sababu wanakujengea mazingira ya wewe kuingia kwenye utendaji. Lakini utendaji ule hauwezi kufanyika kwenye nafsi, kwa sababu utendaji ule unatakiwa ufanyike kwenye hadhara. So tunajua kabisa kwamba maamuzi hayawezi kuingia kwenye, yani nafsi haiwezi kuingia kwenye utendaji, kwa maana yale maamuzi ambayo wanakushinikiza uweze kuyafanya hayawezi kukufanya wewe ukatenda kitu katika nafsi yako, kwa sababu kwenye nafsi, kumbuka, ni yale mambo ya mawazo na mawazo ya moyo, nia, hizo hisia, yani kule ndio kunatenda kazi, wakati huo ndio kunatenda kazi. Kwa hiyo wakati wanapokuwa wanapampu ni kwamba wameamsha sasa vile vitendea kazi vyote vya kwenye nafsi viingie kazini kuweka kutumia sasa nafasi zao ili kuruhusu mwili uweze kuingia katika utendaji. Ndio pale unaona kwamba sasa nia inaanza kutaka kufanya kitu fulani, hisia, mwili unasikia unataka kufanya kitu fulani, yani una hali ambazo zinakuwa sio nzuri katika wewe mwenyewe unajiona tu kama ni kwenye nafsi, kwenye nini. Ndio pale mtu anasema mimi nimeghafilika, ama unakuta mtu anasema kwamba ni mtafaruku umetokea, unaona, ndani ya mtu. Lakini sasa unaponiambia mimi kwamba wewe una mtafaruku ndani ya nafsi yako, mimi nikikuona nakuona umekaa uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuona uko sawa, lakini vile vitu vinakuwa viko kule ndani vinakusumbua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sasa wamefika kwenye ile point ya kutaka kupasua, kubomoa mlango wa mwili ili kuweza kuruhusu utendaji uweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu moyo sasa unakuwa umeshafika kwenye ile hatua ya mwisho ya kutaka kuingia kwenye kuruhusu ama kukubali. Na wakati huo huo hasira inapozidi kujaa inaendelea kujikusanya. Wakati huo hiyo pressure pump wanaopump ni kama vile mtu anapojaza upepo kwenye sijui basikeli, ile wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Kwa hiyo ile hasira inaendelea kujaa, kujaa, kujaa. Hasira ile inapoendelea kujaa ndani ya mtu, moja kwa moja inakwenda sasa kutengeneza uchungu ndani ya moyo yule mtu. Uchungu unaanza kuumbika. Kwa hiyo ule uasi ambao ulianza kuonekana kwa mtu huyu umesababisha giza la shetani liendelee kutanda kwa wingi katika moyo wa mtu huyu, na sasa kuruhusu sasa vitu fulani fulani vikae, viweke makao pale, ambao kitu cha kwanza ni uchungu. Kwa mfano kama mtu amekutendea vibaya, ndio mtu sasa unaanza kusikia unapata uchungu ndani ya moyo wako, unaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaumia katika moyo, na uchungu ule unapogonga na kupampu zaidi sasa, kwa sababu ule uchungu unakaa kule ndani. Sijui kuna wakati mtu, mimi wakati kule nyuma ilikuwa inatokea, yaani unasikia uchungu wa kitu mpaka unasikia moyo unauma. Yaani sasa yale maumivu ya uchungu unaanza kuona yanaanza kujitokeza katika mwili. Unaanza kusikia kifua kinauma, kimekuwa kizito hapa, moyo unauma. Mtu mwingine anasema kwamba nimeumia mpaka nasikia moyo unataka kutoka. Leo mpaka nasikia nataka kufa. Yaani unakuta mtu mwingine mpaka unaona anafanya hivi, yaani anafika mahali yale maumivu yako kule ndani. Sasa ni ile pressure kwamba hii sasa hatua tuliofikia lazima huyu mtu aingie kwenye utendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta ile hali ya kwenye moyo wake unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo ile uchungu unaendelea kupampa, kwa sababu uchungu ule mtu atawaza hivi, atawaza, atakumbuka mimi nilimtendea mema, ananifanyia hivi. Mimi hata siku fulani huyu mtu alilala njaa, hata siku fulani huyu mtu alikuwa anakuja kunitendea mimi hivi. Sasa mtu yule ataenda atasema huko, atasema, atapigia na watu wengine simu, fulani mimi amenifanyia hivi na hivi, mimi nimeumia. Si Bwana Yesu asifiwe sana. Takiwa kufungua mlango wa mwili. Kwa hiyo mtu anakuwa anahangaika sana sana sana.
Sana. Kwa hiyo uchungu ule unapoendelea kupampu na kugonga mlango wa mwili ili mwili uweze kufunguka, ndio moyo wa mwanadamu unakuwa umefika kwenye maumivu, kilele cha maumivu yake. Moyo wa mwanadamu usipofika kwenye kilele cha maumivu, mtu anaweza asifungue mlango, bado anaweza asifungue mlango wa mwili kuingia kwenye utendaji. Lakini maumivu yale ya kwenye moyo yanayosababishwa sasa na ule uchungu, yanapofika kwenye kilele, inakuwa sasa haiwezekani tena. Inakuwa huyu mtu anapoteza control yake. Kwa hiyo anajikuta tu pa, moyo ule unafungua mlango wa mwili bila yeye kutaka, kwa sababu amekuwa pressurized kwamba inapofika hiyo hatua anakuwa yeye hana control tena, anakuwa hana control tena. Kwa hiyo sasa anakuwa anatendea kazi yale maumivu aliyoyapata, yale mambo mabaya aliyotendewa, kama alidhulumiwa, kama aliumizwa na nini hivyo. Na ndio maana Yesu aliposema kwamba tusamehe mpaka mara 770 na ngapi hiyo na saba mtu akikosea, alikuwa na maana kwamba ili moyo wako uweze kutunzwa. Huwezi kuutunza moyo pasipo. Kwa mfano huyu mtu anayefikishwa kwenye hatua hii ya pampu hiyo inapampiwa, alikuwa na nafasi kule nyuma ya kusamehe, na kama angesamehe asingefika huko. Kwa hiyo inapofika kwenye hatua hiyo inakuwa ni ngumu. Ndio maana hata mtu mwingine ukimwambia, hata watu wameokoka, mtu mwingine anakuambia kwamba huyu amenitendea nini, unaambia basi samehe. Asema huyu mimi simsamehe mpaka tutakapokutana mbele za Mungu. Sasa na huyu mtu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni mtu amefika kwenye kilele cha maumivu yake ya kwenye moyo, ambapo ndio shetani anatumia hapo sasa kwa ajili ya kuharibu. Lakini Yesu alituambia tusamehe, na katika kule kusamehe ni vitu unavyovitendea kazi huko ndani kwa ndani kabla havijafika kwenye hatua hii. Sababu mtu akishafika kwenye hatua hii panakuwa na ugumu wa kusamehe. Na mtu mwingine anasema kwamba nitakusamehe kwa masharti. Inamsukuma mpaka mtu anaingia mahali ambapo ni pabaya. Kwa hiyo uchungu unampampu mtu kwa ajili uchungu unatumika kwa ajili ya kumpampu mtu kwa ajili ya kufungua mlango wa mwili ili mwili uweze kuingia katika utendaji. Na mwili unapokuwa unajiandaa kufungua mlango ili zile hatua za kuingia sasa, kuingiza yale makorokoro yao kwenye mwili ili waweze kutendea kazi, zinapofikia unakuta ule mlango unaachiliwa. Unajua ile pressure mtu anakuwa nayo, ile uchungu, ule mlango tu ukifunguliwa, yule mtu asipokuwa makini anaweza akafanya jambo baya. Ndio maana tunakuta unasikia huyu ameua, eti mtoto ameiba shilingi 500 amemuua. Sasa unaangalia kweli unaweza ukaua mtu kwa sababu ya shilingi 500? Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nikaa naangalia clip moja, sijui kama aliiba kweli, mimi sijui. Huyo dada ameingia kwenye duka, mwenye duka anasadiki, anaamini kwamba alikuwa anataka kuiba sijui kitu gani cha wanja unaouzwa dola 390. Ni hela kidogo sana. Alimkamata yule dada, alimpiga, utafikiri anampiga jambazi kule barabarani. Yule dada anasema mimi sikutaka kuiba. Amemkunjia chini, amemnyonga hivi, anasema niache. Anapiga kelele, ile sauti haitoki, anataka kumuua. Sasa sijui kama alimuua ama alifanya sijui, maana mimi niliacha hapo katikati nikasema siwezi endelea kuangalia hii. Unaona kwamba ni ujinga unafanyika, lakini yule mtu mpaka anafika mahali hapo, ina maana kwamba ule mlango umefunguka puf. Sasa mtu anafanya maamuzi ya kufanya kitu chochote, inategemea sasa wale mapepo wanakudirect kufanya nini. Ndio maana unakuta sasa mlango wa mwili unapofunguka, mtu anaweza akafanya chochote, akakukuta mkapigana, inafika mahali hivyo akakudunga kisu, hivyo watu wanafanya vitu ambavyo havistahili. Sasa yale maamuzi yanayofanyika katika utendaji yanakuwa yametoka na pressure huku upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanakuwa yametoka na pressure kali sana upande wa pili. Na ile pressure ni kama vile ukitikisa chupa, alafu ukija ukifungua chupa ya soda, unafikiri ile soda itatoka kama vile umefungua hivi bila kutikisa. Ile pressure itatoka nayo ni kwamba hakuna anayeweza kuizuia. Wewe kama umeweka kichwa chako hapo hivi, haitaangalia kwamba uso wako uko hapo, itakurukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio hivyo kwamba ile pressure ambayo itatoka kile kitu ambacho walichokuwa wamekipanga wao ama wamekiweka Ama wameviandaa kwa ajili ya kuvipitisha kwenye mlango huo. Ule mlango utakapokuwa umefunguka, ile vile vitu havitahitaji kujadiliwa ndio viweze kufika, kwa maana kwamba mtu huyu yeye hatahitaji mjadala, hatahitaji kufikiri na hataweza kufikiri ili aweze kufanya lile jambo. Moja kwa moja yule mtu anaingia kwenye utendaji. Ndio maana unashangaa ghafla, hivi mtu sasa alikuwa anafikiria nini mpaka akafanya hivi? Huyu mtu, yani unawaza wewe ambaye sasa uko hivyo unawaza, lakini bila kujua mtu yule alikuwa kwenye mazingira gani mpaka akayafanya yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba ule mlango umefunguliwa na ukatoka na pressure ile kali sana ambayo haiwezi tena kudhibitika, kwa yani kudhibiti, na inatoka sasa. Mtu anaenda kufanya vibaya juu ya mtu, anakwenda kuharibu. Ama hata kama ilikuwa ni kwa ajili ya labda umeletewa vishawishi, ile vishawishi labda vya zinaa ama nini, ile pressure itakapotoka nao kufungua ule mlango wa mwilini, mtu yule anakuja kushangaa, jamani, mbona huyu kijana alikuwa ni mzuri hivi, ameingiliwa na hii roho ya uzinzi lini? Mbona amekuwa mbaya hivi? Anaanza kuchafua wasichana, anaanza yani ile pressure iliyofungua ule mlango ndio inategemea aliwekaje, alihifadhi vipi vile vitu ndani yake na akavitendeaje kazi, na kwenye moyo aliviruhusu vikakaaje na akavikubalia viweze kutoka viendelee kutoka. Kwa hiyo ukishaweka tiki kwenye moyo wako kwamba vitoke, sasa wale ndio wanatengeneza ile pressure ya namna gani itoke. Ndio unakuta mtu anakuwa kama mnyama huko barabarani, unashindwa kuelewa, jamani, mbona mtu alikuwa mzuri, mbona mtu alikuwa mzuri. Sasa hiyo hata ukasema nini hakuelewi, hata aelewi lugha, kwa sababu ile pressure. Sasa ile pressure itaenda ikisha nini, ndio baadaye sasa unaanza kuona. Wakati huo mtu yuko katika hali hiyo, hata ukisema unamshauri wala hata kusikia, atakuisikia, anaondoka anaenda kuendelea na yale mambo alikuwa akiyafanya. Kwa sababu na kama ni mtu aliyeumizwa, ukimweleza unajaribu kushauri, anakwambia hivi, wewe unaongea lakini hujui nilivyoumia. Yeye bado yuko kule kule anaangalia yale ambayo hujui. Kama ungekuwa ni wewe, nafikiri ungeamua yale yale mimi niliyofanya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baadaye ile pressure ikishatulia, ndipo mtu sasa anaweza kuanza kufikiri. Sasa wale mapepo shida yao walikuwa wanataka mlango ule ufunguke. Kumbuka kabla mlango haujafunguka, ule uwanja walikuwa wanaumiliki, wamepanda mazao yao pale, wametengeneza kiwanja chao cha mpira pale, wamejenga nyumba zao pale, wanaishi hapo, wanafanya kazi hapo na wanafanya utendaji wao hapo. Kwa hiyo inapofika sasa mlango ule sasa umefunguliwa, ina maana sio kwamba huku wanaacha, ina maana kwamba pale wanaendelea, mwingine atakuja na lengine, mwingine atakuja na lengine, mwingine. Sasa unakuta sasa mtu anaanza, kwa sababu unaambiwa kwamba dhambi moja inazaa na nyingine, zinaanza kuzaliwa nyingine nyingine, zile ambazo zinaambatana na zile. Kwa hiyo wale wanakuwa ni ndugu wamekaa pale, ama watu wa familia moja wa ufalme wa shetani kwenye uwanja ule, sasa wanaanza kucontrol namna gani ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nichukue mti kama mfano wa mwanadamu, na nitauchukua kwa mfano kama wa hii feni, kwa sababu huku chini nitachukua kwamba ndio kwenye ardhi, na hii nitaichukua kama ule mti, na hapa ndio nitachukua kama vile juu kwenye majani, ya kwamba mti tunaona tu kwamba mti unakuwa, lakini tukiangalia hatujui unakuwa vipi. Kuna siku moja nilishasema hapa, hatuelewi unakuwaje huo mti. Mnashangaa tu wewe utamwagilia maji, hautaona hata jinsi unavyopanda, lakini utashangaa baada ya siku mbili siku tatu unaona kama vile umekuwa kuwa, baada ya siku kama vile umekuwa, lakini saa ngapi unakuwa huwezi kujua. Lakini ukija ukiangalia kama hii feni sasa ilivyo, unaona hapa kwamba hapa ni chini. Ili hii feni iweze kufanya kazi inahitaji hapa ndio imesimamisha hiyo stand. Ukitoa hii ukasimamisha hii feni itaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu haiwezi kusimama. Kwa hiyo hii ndio inayosimamisha hiyo feni. Sasa tunachukua kwamba hapa ndio kwenye ardhi, na tukiangalia huu ni mti ambapo hii kazi yake sasa inafanyika sio kwa huku juu, ni kwa huku chini, kwamba ndio inakutanisha na floor hii ili feni iweze kusimama na kuwa imara. Kwa hiyo unaona kwamba kule chini sasa, nikichukua kwa mfano wa mti, unakuta miti yote ambayo tunayoiona ama mimea yote, huwezi kuona mizizi yake. Utaona mizizi yake pale unapokuwa umeing'oa, si ndio? Mizizi yake inabakia kule chini, haionekani, inakuwa iko chini ya ardhi, kwa maana kwamba nguvu ama uwezo wa hii feni kusimama uko kwa upande wa chini ya hii feni, maana hii iliyokita pale chini ndiyo Inasababisha hii feni iweze kusimama. Kwa hiyo unaona, ukiangalia mizizi inapokaa kule chini imewekwa kule kwa sababu Mungu angeweza kufanya ikaelea ikakaa tu kama vile kiti na kuwa tu hapo juu juu, lakini aliweka kwa sababu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliweka vyanzo vya ulishaji wa uumbaji wake kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ardhi aliiweka ikiwa na rutuba, ameitengenezea rutuba na chakula cha mmea kinatoka kwenye ardhi na chakula cha mwanadamu kinatoka kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote tunakula, lakini hata kama umeenda kununua kwenye box, kwenye mfuko, lakini kilianzia wapi? Kwenye ardhi. Kwa sababu Mungu ndiye ametengeneza kama chanzo cha uhai wa mwanadamu ama uhai wa uumbaji wake kupitia hapo. Kwa hiyo sasa tunaona kama kule chini ile mizizi inayokuwa imesimama ndio imekuwa connected na ardhi. Kama ambavyo tunaona hii stand yake, hii sahani yake ni kwa kule chini ndio imekuwa connected na nini? Na ardhi. Ndio tukasema kwamba nguvu ya hii feni kusimama inatokana na upande ule wa chini uliojifunga kwenye ardhi. Sasa ile mizizi ile ndio nitaizungumzia ama nitaiweka kuwa ni mfano. Kama tumejifunza tukasema kwamba nafsi ya mwanadamu haiwezi kuonekana. Unaweza ukachora mti alafu weka hivi mstari ufanye ndio ardhi, alafu weka mizizi huko chini iandike ndio nafsi. Lakini ukiangalia nafsi hiyo ndiyo kama tulivyosema ndio lango kuu la kuingizia nini? Chochote aidha kinachotoka kwa Mungu, kwa shetani ama kwa mwanadamu. Inategemea unanyonya wewe kutoka wapi. So ile nafsi inapokuwa kule chini, tunaiona sasa nafsi hiyo. Ili nafsi hiyo sasa iweze kulisha mti, inategemea imepokea kutoka kwenye chanzo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kule kule kwenye ardhi sasa tunapozungumzia, nikizungumzia ardhi nitaizungumza kwamba ni ulimwengu, ni ufalme wa Mungu ama ufalme wa shetani ambao ni katika ulimwengu wa roho usioonekana. Ndio maana nikasema nafsi haiwezi kuonekana, ila current situation, yani uhalisi wake wa sasa unaonekana katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nikasema nitoe mfano huo kwamba uhalisia wa mti huu wa sasa, kuonekana kwake sasa, jinsi ulivyo na afya, inategemea kule chini source ile amekula ama amelishwa kutoka wapi. Sasa ni ufalme upi? Kwamba mti huu unanawiri kutokana na source ipi? Kwamba ananawiri katika yale mabaya, kwamba anapokea chakula kutoka kwenye ufalme wa shetani. Kwa hiyo anapopokea chakula kutoka kwenye ufalme wa shetani, ndivyo ambavyo mti huu utakavyoendelea kuimarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati mti huu unavyoendelea kuimarika, we hautauona unavyoimarika. We utakachokiona, utaona tu kwamba mti umesimama, umekomaa vizuri, na kama hivyo unavyoendelea kukua. Lakini kule chini huwezi jua. Ni kama sasa hivi ambavyo ilivyo kwetu, ambavyo tumejifunza kile ambacho nilisema kwamba tuko katikati ya wa nafsi na mwili. Lile eneo lile halionekanagi katika ulimwengu wa damu na nyama, na sio rahisi mtu akakuona na akajua wewe unalishwa kutoka kwenye source ipi. Kama wewe unatendea kazi vitu vya wanadamu, kama unatendea kazi vitu vya Mungu, kama unatendea kazi vitu vya shetani, kabla havijaingia kwenye utendaji, kwanza vinakuwa vinapita katika ulimwengu wa roho. Sasa katika kupita kwake ndio vinapita hapa hapa kwenye mti huu. Huu sasa ndio mti. Hutajua kile chakula ambacho mizizi hii imekula kule chini inapenyaje hapa. Huwezi ona katika ulimwengu wa damu na nyama, hautaweza kuona kabisa, lakini utaona mti unanawiri kwa sura hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa upande huo sasa, kwenye mti huo ni pale mahali ambapo chakula kinapitishwa, ama vile baada ya mizizi kula, sasa vile virutubisho vinavyotokana na kile ambacho mzizi huu umekula Ndivyo vinaanza kupenya ili kuleta uhai kwenye mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio huwa vinapenya, sio kile chakula. Ndio maana hata mwanadamu kila the end of the day lazima uende choo ukakitoe, lakini katika kile chakula ulichokula kuna vitu ambavyo vinaondolewa kwenye kile chakula kwa ajili sasa ya kuujenga mwili, kuulinda mwili na kadhalika. Ndio sasa inategemea mtu umekula nini na unapokea vitamini gani katika nini ulichokula ili kifanye nini katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kile chakula kama chakula ambacho Mungu amekitengeneza katika uhalisia wake wa uumbaji, kamwe hutaweza kukiona na hautaweza kuona mzizi ule unakulaje. Ni kama vile kwenye nafsi ya mwanadamu hautaweza kuona jinsi gani mtu anavyolishwa kutoka kwenye ufalme wa Mungu ama ufalme wa Shetani. Kitu ambacho utakuja kukutana nacho ndio tutakuja kuangalia kule mbele. Lakini kwa hapa unakuta mti sasa unaanza kunyonya, kuchukua kile ambacho ni kirutubisho ambacho kimetokana na chakula ambacho mtu umekula. Kwa hiyo mawazo yanayotokana na Mungu ama mawazo yanayotokana na mawazo yanayotokana na Mungu ambayo ni masafi ama mawazo yanayotokana na shetani ambayo ni machafu, ndivyo yanavyosafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanasafiri kwa sababu ulikula nini? Kwa hiyo tunarudi kule kule kwenye chanzo, ulikula nini na ulipokea nini kutoka wapi? Usije ukafikiri, Biblia inasema kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wewe usije ukafikiri kwamba utakaa katikati ya watu wanaosema maneno machafu alafu ukanusurika, kwa sababu hautajua ni wakati gani vile virutubisho kutokana na yale maneno machafu yameingiaje kwako. Sio kama naeleweka mimi. Ndio watu nakuta watu wameokoka, wamekaa ndani ya wokovu, maisha yao ni kama vile hayaeleweki, kwa sababu wanapokea virutubisho kutoka kwenye chakula ambacho wanakula bila wao kujua madhara yake. Wewe unafikiri kwamba tu huyu tunaongea tu, tulikuwa tunapiga story tu. Story gani? Ni chakula unakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba katika Mathayo sura ya 12 mstari wa 32 hadi 36 kwamba kila neno alinenalo mtu anaenda kutoa hesabu yake, kwamba ulikuwa unaachilia virutubisho wakati ukisema, na ni virutubisho gani ulikuwa unaachilia kwa yule uliokuwa unasema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu tusije tukafikiri kwamba tutaongea ongea tu kwa sababu ni hali ya kimaisha. Hapana. Leo utambue kabisa kwamba chochote kinachotoka katika kinywa chako, kuambiwa kwamba maneno yanaumba, ni kwamba yanatoka na virutubisho ambavyo vinakwenda sasa kutengeneza kitu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ni maneno gani unayoyasema na ni maneno gani unayoyasikia? Kwamba hicho ni chakula ambacho unachokula. Chochote unachosikia ndicho unachokula. Wewe huwezi kuniambia kwamba leo asubuhi nimekunywa chai ati kwa mfano mmezoea watu wanakunywa chai, mnakunywa chai, mnakunywa chai, alafu asubuhi nile matunda, alafu wewe uniulize umeshakunywa chai, nitasema sijala. Sijala, lakini nimekula. Nimekula nini? Matunda. Kile nilichokula ndio kinapeleka virutubisho kwenye mwili wangu ili ule mwili uweze kufunction kulingana na kirutubisho kilichotoka kwenye matunda. Ukinywa chai na maandazi ndivyo ilivyo, itapeleka virutubisho vile vile. Kama ni starch ulikula, ndio starch itaenda. Ndio maana ukila starch sana unakuta watu wanavimba. Ukila protein sana unakuta mtu anakuwa ananawiri lakini hanenepi. Sio kama tunaeleweka jinsi ambavyo mwili wa mwanadamu unavyokuwa, jinsi ambavyo mti unavyokwenda. Ndio maana miti yote imetofautiana, na katika kutofautiana kwake pia ina viwango vyake vya ulaji kutoka kwenye ardhi kulingana na mti ulivyo. Huwezi niambia mwembe utakula sawasawa na ua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na virutubisho vinavyokwenda kwenye mwembe ni vingi kulingana na uwezo wa mizizi ile kupokea kula, kwa sababu mti ule ni mkubwa, kwa hiyo njia yake hii ni pana.
Kwa sababu nakuwa nimefinya maeneo ambayo yangeendelea kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ama unaweza ukawa labda uliukuta mti hapa, alafu ukaja ukasiriba hivyo simenti kama simenti. Ule mti kulingana na ule uwezo wake mkubwa wa kula, mizizi yake inakuwa mpaka inapasua simenti. Si mshaona hiyo? Inapasua mpaka ukuta wa nyumba. Kwa sababu ya ule uwezo wa kula. Sasa mizizi imekula, njia yake sasa ya kupitisha vile virutubisho viweze kufika pale, sasa inaona imebanabana, lakini haiwezi kujizuia kwa sababu ishakula, lazima virutubisho viende. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kusema tulikuwa tunapiga story tu. Kile ulichokula lazima kiende kikatende kazi. Kitatenda kazi leo, kesho, mwaka ujao, baada ya miaka 5, lakini kwa ule uwezo wa kile kirutubisho kitakavyokuwa kinapanda kikienda kwenye mwili, ndivyo itakavyochukua muda huo na itakuja kutenda kazi. Na ndio maana mtu hata unapofika mahali ukaanguka katika dhambi fulani, chunguza, utakuta kwamba kuna wakati fulani, labda kuna mwaka fulani, labda kuna mwezi fulani wa kula, yule ambaye ana uwezo mkubwa wa kula, ukuaji wenu utatofautiana. Kuna mwingine utamwona kama vile haelewi, kama vile hasikii, mbona kama vile amebaki nyuma, lakini ndio uwezo wake wa kupokea ndivyo ulivyo kulingana na yeye kama mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kile ambacho unachokipokea kutoka kwa Mungu ndicho ambacho hakuna mtu atakayejua, maana mlango wa kwanza wa kupokelea ni nafsi, na nafsi yako ndio hii iko huku chini, iko chini ya ardhi. Na kwa sababu iko chini ya ardhi, hata mtu akakupiga ngumi, akakupiga ngoto, akakupiga nini, hautaweza kupokea zaidi ya ule uwezo ambao ulionao, kwa sababu kila mmoja, hakuna anayejua nafsi ya mtu ikoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiyo tunasema mwingine anaweza kaa na kutazama, wewe unafikiri yuko hapo, kumbe mwenyewe anawaza yule mtu anayemdai kule. Wewe unafikiri ndio anakusikiliza, kumbe hayupo. Na mwingine unaona kama vile akusikiliza amenyamaza kimya, kumbe ndio anapokea, ndio anapokea, ndio anapokea. Sasa matokeo yake ndio tutakuja kuyaona kule mbeleni. Lakini kwa sababu sisi sasa hivi tuko tunajifunza, tumetoka huku chini kwenye chakula, tuko hapa. Hichi ndio kipengele ambacho tunachojifunza leo, kipengele ambacho kinasafirisha virutubisho, ambapo sasa inatakiwa uwe makini sana katika kitu gani unasikia, kitu gani unatazama, kitu gani unaona, kitu gani wewe unakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata kwenye mafundisho leo tuna kanisa ambalo limedumaa. Kwani nafikiri waendi kanisani? Wamejaa kanisani kila siku, lakini ndio wamedumaa. Nini? Ni kitu gani wanakula? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanalishwa nini? Kwa sababu kile wanacholishwa ndicho kitakachojenga miili yao ya rohoni, ya kiwokovu. Uokovu wako ama mwili wako wa wokovu hautajengwa na kitu ambacho hujakisikia. Ndio maana mimi nikisisitiza nikisema jamani, mafundisho ni muhimu, kwa sababu naelewa kabisa kwamba ili mwili wako wa wokovu, tutakuja kuona tukifika kwenye mwili, mwili wako wa wokovu uweze kujengeka, mahali muhimu ni kile kipindi cha katikati hapo, tangu unapokea mpaka kule inakoelekea. Hapo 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 hakuna kitu kinadondoka. Hakuna kitu kinadondoka. Hakuna hata kirutubisho kimoja ambacho mti umekula kutoka ardhini kitadondoka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaona kwamba tuko katika hii hatua hii ambayo ni very sensitive katika maisha yetu, na ambapo watu wengi hawajui hapo kwamba panafanyaje kazi, lakini pana muda wake, pana vitu vyake. Inaweza kumchukua mtu mwezi, wiki. Kuna wengine ni rahisi sana, inaingia na kwenda. Wengine anachukua polepole tu kulingana na ule uzito ambao huyu mtu alionao. Kwa hiyo inaenda polepole, ikijaa pale inapanda, inapanda, inapanda. Ndio maana tuna michicha na tuna miembe. Kwamba mchicha wiki 3 kirutubisho chake kinaenda spidi kwa sababu ya udhaifu wa mmea ule. Na mwembe ukiupanda leo, tulipanda mwembe pale tangu marehemu Maofi hajafariki miaka 10 ndio tumeanza kula maembe mwaka jana kidogo, na mwaka huu ndio tukakula. Miaka 10 imepita na Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 10. Sasa ule mwembe ulikuwa uko pale pale kwenye ardhi, aliupanda yeye, umekula, umekula, umekula. Lakini kuna mpera ambaye tuliupanda baadaye kabisa, tushakula mapera kabla hata ya mwembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo ule uzito, kama michungwa, ule uzito virutubisho vinavyoenda polepole, vinavyoenda polepole, Vikishafika pale mahali husika, vinavyo ule ukubwa wa ule mti na upolepole unavyoenda vile. Ndio maana Biblia inasema ajionaye amesimama na angalia asianguke. Alikuwa anamaanisha hivyo. Wewe unaweza kufikiri kwamba mimi sasa nimeresist, sasa hivi nimeresist, lakini kumbe ile sumu inaenda polepole, inatambaa polepole tu. Inatambaa. Ndio hata manyoka, kuna nyoka wengine sumu yake inaenda polepole. Kuna wengine wanaambia ukiuma na nyoka huyu hata huwezi kufika hospitali, unakufa. Mwingine mpaka unaweza kufika hospitali. Mwingine anasema nyoka hao wa kijani hawana sumu. Sasa unaenda polepole, inapanda polepole, inapanda polepole. Kifika pale juu inatengeneza mazingira. Sasa huku kwenye mwili tutakuja kuongea. Lakini kirutubisho kile ambacho kimepanda hapo, kulingana na ule uzito wa ule mti ulivyo, uzito wa wewe ulivyo, ndivyo ambavyo kirutubisho hicho kitakachoweza kuzaa matunda ambaye yatakaa kwa muda gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umeweza kuona huu mti ambao tumeweza kuangalia, mawazo mabaya yanayotokana na Mungu ama mawazo machafu mawazo mazuri yanayotokana na Mungu ama mawazo mabaya yanayotokana na shetani yanapita hapa, na kunakuwa na muda wa hayo mambo kupita, kwa sababu hapo ndio uchungu utaenda. Umepokea, unaona ulipo, yani hujapokea uchungu kutoka kwa shetani. Ndio nataka nikwambie, uchungu ni kirutubisho, hasira ni kirutubisho, kuna vitu, wivu ni kirutubisho, kuna vitu ambavyo ni virutubisho ndio vinapitishwa vinapelekwa pale, lakini unakuta kuna kitu ambacho ulikila wewe, ulikula. Hawa alikula maneno kutoka kwa shetani, lakini yale maneno ambayo alipokea kutoka kwa shetani yakapeleka virutubisho ndani yake mpaka akafika mahali pa kwenda kuchukua tunda na kuweza kula. Kwa hiyo vile virutubisho ambavyo vilipitishwa kupitia yale maneno ndio vilimuingiza yeye kwenda kufanya yale aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni hatua ya mti huo, ni hatua ambayo ni hatua ya mtu kuwa makini nayo sana, kwa sababu ni mahali ambapo kipindi hichi hapa hakionekani, kama tulivyosema, hakionekani na hakitambuliki katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu ni kitu kinaenda kule ndani kwa ndani, kama nilivyotoa mfano wa mti. Utaona tu mti unakuwa, utakuja kushangaa tu mtu ameanguka kwenye dhambi, lakini aliangukia wapi? Ni siku nyingi. Kipindi hichi ama kipindi ambacho virutubisho hivyo vinavyoendelea kufanya kazi ndani ya mtu, ndivyo ambavyo kipindi hicho hujenga na kutengeneza magonjwa ndani ya mtu. Sikiliza nikwambie, na ndio nimalizie hapo sasa. Magonjwa, kuna magonjwa ya nafsi na kuna magonjwa ya mwilini. Sasa magonjwa ninayozungumzia hapa yanayotengenezwa kwa sura hii ni magonjwa ya nafsi. Magonjwa haya ya nafsi ni magonjwa ambayo yanakuwa vile virutubisho ndio vinazalisha ule ugonjwa ndani ya mtu. Mathalan, umeghafilika, kama pale mwanzo tumeona kuna kughafilika, labda umefilisiwa biashara, ama umeibiwa, umedhulumiwa, umesema vibaya na nini, ukagafilika ndani ya moyo wako, kama tulivyopita katika zile hatua, na ukafika mahali uchungu ukawa nao. Ule uchungu sasa kama nilivyosema ni virutubisho. Vile virutubisho ama kile kirutubisho cha uchungu huwa kinaenda kuzaa pressure. Nashangaa mtu anaanza mapigo ya moyo anaanza kwenda haraka haraka. Amewaza sana we mpaka anafika mahali amepata uchungu sana mpaka anafika mahali sasa moyo unaanza kwenda vibaya. Mtu akienda kupimwa anakutwa pressure iko juu, ama anafika mahali anawaza sana, anawaza sana, anaumia sana, mwisho ana develop, anafikia mahali pa kukuta pressure yake inashuka kabisa, anakosa nguvu, pressure inashuka, ameshindwa kujibeba, yani ameshindwa kujidhibiti, pressure inashuka. Na magonjwa mengine mengi tu, yako magonjwa mengi sana ambayo ni ya nafsi. Nafika mahali mtu unaweza kwa mfano unasema huyu haugui ni fatigue. Fatigue ni ugonjwa, sababu ni ugonjwa unaotokana na hivyo virutubisho. Mtu unaenda ama umechoka, unachoshwa na vitu ambavyo yani ni shetani amekutengenezea mazingira hayo. Unachoshwa na vitu kiasi ambacho mpaka unafika mahali unaanza kuugua. Ni magonjwa ambayo yanakuwa yametengenezwa, yanapita hapa, yanapita hapa kwenye ile period ya kutoka lango la nafsi kufunguliwa, alafu yanaanza sasa kutembea, ndio yale Hapo, kwa sababu udhihirisho wa magonjwa hayo hautaonekana sasa, lakini magonjwa yale yashatengenezwa, yanakuwa yako kule ndani, yamejihifadhi. Wakati ule mlango ambaye tutakomea hapo, ndio tutakuja kuangalia habari za mwili sasa. Wakati ule mlango wa mwili umefunguka, puf, na ile pressure yote ambayo tuliangalia, ndio nafika mahali mtu anaanza, nasikia moyo unaenda mbio, nasikia sijui nini, nasikia sijui nini. Mtu anaenda hospitali anakuta pressure hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo yake yanakuja kuonekana huko kwenye mwili, lakini magonjwa yanazalishwa hapo. Mtu anafikiri anafikiri mpaka anawaza we, mpaka nyuzi zinakatika huku, mtu anapata stroke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ana mwili unakufa, unakuwa huwezi kufanya kazi, kwa sababu kile kipindi pale umepigizwa ukapigizwa ukapigizwa kutokana na kile ambacho ulichopokea kule, ambacho shetani alikutengenezea mazingira, mpaka inafika mahali basi mwili una collapse, mtu anakuwa amepata stroke, anafikia mahali aidha anakufa ama anafika mahali pa kutengeneza. Kwa hiyo hicho ni kipindi ambacho ni cha muhimu sana sana katika maisha yako. Ukiweza kukiepuka hicho, basi unaweza ukaponya nafsi yako na mwili wako pia, na ukajiponya na jehanamu ya moto, kwa sababu watu wengi sana wanashindwa, na watu wengi wanaweza wakajikuta ama wanajikuta ama wameshajikuta wakiwa wameingia mahali pasipofaa kwa sababu ya hayo. Ndio maana Yesu Kristo akasema kwamba amani niitoayo mimi sio kama ulimwengu utoavyo, kwa sababu amani ya Kristo inakuja kushughulika huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Inashughulika na huko mahali, kwamba unapofika wewe ukaikubali, ukakubali kupokea ile amani ya Kristo na ukakaa na ukaamua yote ukayaacha, ndio pale unafika mahali hata ukidhulumiwa pale mahali panakuwa pamegangwa, kwamba hujaufungua ule mlango, haujaruhusu shetani akajenga chochote katika uwanja wako. Kwa hiyo unajikuta kwamba pale mahali bado umepadhibiti, ukiwa umetambua na ukamaanisha kwamba uwanja huu ni mali ya Yesu. Kwa hiyo wanapojaribu kuleta kitu wanakuta tu kikigonga pale tu kinakufa. Yeye tu kinakufa. Maana sio kwamba hutatendewa mabaya, sio kwamba hayatakuja, yatakuja, lakini utafika mahali alafu utaachia. Yaani kuna mahali kwenye kilindi cha moyo ndio pale panapopokea kilele cha maumivu, hainakuwa haifiki pale. Maumivu unaweza ukayasikia, lakini yanaishia hapo juu na yanaenda mwisho, unasamea, unaenda zako. Kwa hiyo hapo unaweza ukajikuta unajiepusha na jehanamu. Na sasa ndio uweze kuelewa kwamba ni rahisi kwa kiasi gani mtu kuingia jehanamu na ni rahisi kwa kiasi gani mtu kuikwepa jehanamu. Ni vitu kama hivi. Wewe mwenyewe una uwezo huo, unao wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe una uwezo wa kuweza kujidhibiti, una uwezo wa kuweza kuruhusu, na utakavyofanya ndivyo itakavyo.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama wewe upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama wewe upendavyo. Bwana Mungu,
Ninakuja kwako, unifanye kama
Asante Jehova.
Kwa lugha ambayo Bwana tumekuelewa.
Yes,
Umetufundisha mambo ya ndani ambayo katika fahamu zetu za kibinadamu hatukuwa tunajua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho katika nafsi zetu. Lakini leo Bwana imekupendeza ukatufunulia. Na katika yale ambayo Bwana umesema nasi, yamkini Baba kwa namna moja ama nyingine kuna mahali tulishategwa katika mtego na wala tumekuwa hatujifahamu. Mungu wangu na Baba yangu, niko chini ya miguu yako katika meza yako iliyo takatifu, katika madhabahu yako. Bwana, ukatutazame kwa jicho la huruma, kwa jicho la rehema siku ya leo Bwana, na ukatujalie neema ya kuondoka hapa. Na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, na katika uaminifu huo leo hii tunasimama kwa sababu ya hiyo. Sio kwamba tuna haki sana mbele zako, sio kwamba tumetenda mema mbele zako, lakini kwa sababu umetupenda, na ndio kwa sababu umetupa neema ya kujua siri zako siku ya leo. Twajiweka wakfu mikononi mwako, kila mmoja kwa jinsi yake. Bwana, ukatuhudumie kupitia moyo wako kama jinsi ambavyo imekupendeza asubuhi ya leo. Hebu kila mmoja aende mbele za Mungu kivyake, kwa sababu unaijua nafsi yako iko katika process ipi, kama jinsi tulivyojifunza. Hebu mwambie Mungu, wapi nilipo, nini afanye kwako. Yeye ni mwaminifu, atafanya.
yes, Jehova, kwa sababu ni mwaminifu sana.
Na ndio maana alisema nasi. Baba, niko mbele zako, unanijua vyema Mfalme, mimi sijifahamu, na ndio maana hata sikuweza kuyafahamu haya ambayo Bwana leo umeweza kuyafunua kwetu.
Umesema na moyo wangu Jehova, nafahamu vizuri.
Lakini Bwana, kwa sababu ya wema wako umeweza kutufunulia siri na jinsi ambavyo shetani hutenda kazi ndani yetu pasipo sisi kufahamu.
Asante kwa sababu umenifundisha. Umenifundisha Jehova na kunielekeza yale nipendao kufanya.
Na wakati mwingine tukadhani kwamba ni hali tu ya kawaida kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini umetupa kumjua shetani katika mbinu zake anazotumia za siri kwa ajili ya kuweza kututeka na kutuhamisha katika njia yako. Bwana Yesu, naomba rehema zako katika eneo lolote lile ambalo adui amefanikiwa kuweza kufanya ndani yangu kupitia hatua hizo katika kupokea chakula kutoka kwake pasipo kujua, aidha ilikuwa ni kwa njia ya maneno, mimi sijui, lakini Bwana unajua. Wewe Bwana unaweza kuweza kututengeneza tena kwa upya. Tuko mbele zako Mfalme, nikikusii pando lolote ambalo shetani amelipanda ndani yetu, ndani ya nafsi yetu, ambalo tulimpa uhalali huo pasipo sisi kujua, wakati tulifikiri kwamba ni hali ya kawaida, kwamba sisi ni wanadamu, hatukujua kwamba shetani alikuwa yuko kazini. Leo hii Bwana, ninaomba pando lolote ambalo halitokani na wewe, ambalo shetani amelipanda na akaanza kupitisha virutubisho ndani yetu ili kuweza kufikisha virutubisho hivyo kuweza kukuza na kusimamisha mti huu ambao ni maisha yetu ya wokovu. Bwana Yesu, ninaomba mahali hapo sasa ukapakate katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, eneo lolote ambalo adui umefika katika kuleta virutubisho vyako katika vyanzo vyovyote vile ambavyo ulihusika kwa ajili ya kutupandikizia, tunaamuru katika jina la Yesu ukaviachilie sasa na ukafunge virago vyako na kurudi kuzimu. Bwana Yesu, ninaomba ukafunge kila vyanzo ambavyo vimekuwa vikipokea chakula kutoka kwake. Bwana Yesu, ninaomba ukaweke rivet katika kila vyanzo ambavyo vimekuwa vikifunguliwa, milango ile ambayo imekuwa ikifunguliwa kwa ajili ya kupitisha virutubisho vyake. Tunafunga milango hiyo sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, ninakusihi tengeneza ule uwanja wa kwenye nafsi zetu, ili Bwana pakaweze kuwa safi mbele zako. Kila kitu kilichopandwa katika uwanja wa nafsi yangu, chochote ambacho shetani amepanda, amejenga, ametengeneza, amejihalalisha kwayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninaamuru sasa ukaachilie nafsi yangu, na kila pando lililopanda ninalibomoa, ninaling'oa. Kila jengo lililojenga nalibomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wangu na Baba yangu, najiweka wakfu. Nasi Baba tumekuja mbele zako kila mmoja kwa jinsi yake, tukikusihi Mfalme wa amani, neema yako iendelee kuwa pamoja nasi katika kipindi hichi cha marekebisho, matengenezo na mabadiliko, tukijua kwamba Bwana unaondoa, unatutoa tena katika hatua moja na kutuingiza katika hatua nyingine. Kwa utukufu wako Baba, tunajitisha chini ya mamlaka yako. Neno lako ambalo umesema nasi Bwana, Roho wa Mungu tusaidie kulitendea kazi.
Ili likakae na kudumu ndani ya maisha yetu na tuweze kuishi katika hilo. Kwa utukufu wako Baba, ukapate kujichukulia utukufu katika maisha yetu, pale mahali ambapo Bwana maisha yetu yatakuwa yakibadilishwa siku hadi siku kupitia neno lako. Katika jina la Yesu nakabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana ukajitukuze kupitia nafsi hiyo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Basi narudisha.
Amen.
Hallelujah.
Nimekukimbilia ewe Mungu wangu, nisiaibike milele yote. Nimekukimbilia Nimekukimbilia
Nimekukimbilia